Waepuke watu wenye tabia hizi 15. Ni nuksi na sumu kwa mafanikio yako. Kuna watu wanaitwa watu nuksi, watu ambao kwa kujihusisha nao unajikuta ukirudi nyuma badala ya kusonga mbele. Kwa kuwa wale unaojihusisha nao huwa wana ushawishi mkubwa kwako, basi unapaswa kuwa makini sana na kila mtu unayemruhusu awe karibu yako. Leo tunakwenda kuziangalia tabia 15 za watu ambao ni nuksi au sumu katika mafanikio yako. Basi kama wewe mwenyewe unazo tabia hizi, unapaswa kuziacha, na ukiwaona watu wanazo, basi kaa mbali nao. Kwa niaba ya Musa Nyakati, jina langu ni Dunia Patrick. Tabia ya kwanza ya watu hawa nuksi ni wale watu wanaoishi juu ya kipato chao. Mtu yeyote anayetumia zaidi ya kipato chake, huyo ni nuksi kushirikiana naye, hataweza kupiga hatua kubwa kwenye maisha yake. Hawa ni watu ambao hukopa fedha kwa matumizi ya kawaida ambayo hata siyo muhimu. Kama una tabia hii, basi wacha mara moja, na ukishaona mtu ana tabia hii, achana naye, maana atakushawishi na wewe uwe kama yeye. Tabia nyingine ya watu hawa nuksi ni wale watu wanaotumia muda mwingi kwenye burudani. Watu nuksi huwa wanatumia muda mwingi kufuatilia mambo ya michezo na burudani kuliko wanavyotumia kufanya mambo ya kuwapa mafanikio. Badala ya kuyageuza maisha yao kuwa burudani kwao kwa kuziishi ndoto zao, wenyewe wanatafuta burudani kutoka nje, kitu ambacho huwa hakiwasaidii. Chagua kupata burudani kwenye kuishi ndoto zako na sio kuhangaika na ndoto za nje. Tabia ya tatu ya watu hawa sumu ni wale watu wanaotumia muda mwingi kufuatilia maisha ya watu maarufu. Watu nuksi huwa wanafuatilia na kujua maisha ya wengine kuliko wanavyoyajua maisha yao wenyewe. Wanayajua mahusiano ya watu maarufu, wanajua kiasi cha fedha walichonacho na hata wanajua jinsi ya kuwashauri. Cha kushangaza ni kwamba hawajui kuhusu fedha zao wenyewe na hawawezi kujishauri licha ya maisha yao kuhitaji sana ushauri kuliko hata ule ambao wanautoa kwa wengine. Acha mara moja kufuatilia maisha ya wengine na pambana na maisha yako wewe mwenyewe, na wale wanaopenda kufanya hivyo basi achana nao. Tabia ya nne ni ya watu wasiopenda kukabiliana na hatari, yani hawajui kuteki riski. Kufanya vitu vipya kuna hatari ya kushindwa. Watu nuksi hawapendi kushindwa, hivyo hufanya yale tu waliyoyazoea. Wakiona wewe unajaribu vitu vipya na vikubwa, basi hawatakuacha kirahisi hivi hivi. Watakukosoa na kukukatisha tamaa ili usichukue hatua hizo. Tambua, bila kuchukua hatua hatari hauwezi kabisa kufanikiwa. Hivyo achana na yeyote anayekukatisha tamaa kwenye hatua kubwa unazopanga kuchukua. Watu wasiokuwa na msukumo mkubwa wa maendeleo. Watu nuksi wameridhika sana na maisha ya chini walionayo. Hawana msukumo wa kufanya makubwa zaidi katika maisha yao. Wakipata kazi wanaona wamemaliza kila kitu. Wakiwa na biashara ndogo wanaona wameshayaweza maisha. Ni mpaka wakutane na changamoto ndiyo wanajua mazoea sio mazuri. Wewe kuwa na msukumo wa kufanya makubwa, jiwekee malengo makubwa na pambana kuyafikia. Ukishafikia usiridhike, weka malengo mengine makubwa zaidi. Achana kabisa na wale wanaoridhika na maisha yao ya chini, kwani watu hawa ni watu nuksi. Lakini tabia ya sita ya watu hawa nuksi ni watu wale wanaolaumu sana wanasiasa. Watu nuksi huwa wanatupa lawama zao kwa wanasiasa na watu wengine wenye mamlaka. Kama hawajapata kile wanachokitaka, basi wao wanaona sababu kubwa ni wanasiasa. Wanawasikiliza na kuwaamini sana wanasiasa pale wanapowaahidi mambo mbalimbali. Wasichokijua ni kwamba wanasiasa wanaishi kwa kuwategemea wao, hivyo hawawezi kuwasaidia kwa namna yeyote ile. Jua haya maisha ni vita yako mwenyewe. Kama utashinda au utashindwa, Basi ni kwa sababu zako wewe mwenyewe. Hivyo usimlaumu mtu yeyote. Usimwamini mwanasiasa yeyote anapokuahidi chochote. Pambana kwa juhudi zako kupata kile unachokihitaji. Tabia ya saba ya watu hawa nuksi ni wale watu wanaochukia sana matajiri. Watu nuksi huwa wanawachukia sana matajiri. Wanawaona ndiyo chanzo cha wao kubaki kwenye umaskini wao, au wanapotaka kitu kutoka kwa matajiri hao na wasipatiwe, basi wao wanawaona wana roho mbaya sana. Wasijue kwamba matajiri hao hao wana nidhamu kubwa kwenye yale wanayoyapanga. Wapende matajiri, waone ni watu wazuri, jifunze kutoka kwao ili na wewe uweze kufikia utajiri pia. Na ukiona mtu yeyote anawasema vibaya matajiri, basi kaa mbali naye, ni mtu nuksi huyo. Tabia ya nane ni ya watu wale wanaokandia elimu ya maendeleo binafsi. Watu nuksi huwa wanajiona tayari wanajua kila kitu kwenye maisha yao. Waambie wasome vitabu vya maendeleo binafsi na wao watakwambia kwamba hawana muda. Ukiwaonyesha muda wanaopoteza, na watakwambia kwamba hakuna kipya kwenye vitabu hivyo, ni yale yale tu. Wewe usiwe kwenye kundi hilo. Penda kujiendeleza binafsi, soma vitabu, jifunze na chukua hatua. Na unapokutana na mtu anakuambia kwamba hakuna kipya kwenye vitabu au tayari anajua yote hayo, basi kaa mbali naye, ni mtu nuksi huyo. Tabia ya nane ya watu hawa nuksi ni watu wanaokupa ushauri mbaya. Watu nuksi hukimbilia kukupa ushauri kabla hata haujawaomba, na ushauri wanaokupa huwa ni mbaya, kwa sababu hawataki upige hatua kuliko wao. Watahakikisha wanakushauri mambo yatakayokukwamisha. Usipende kutoa ushauri kwa wale ambao hawajakuomba, na epuka sana kupokea ushauri kwa watu ambao hujawaomba. Gharama ya ushauri wa bure ni pale unapoanza kufanyia kazi, kwa kuwa utakugharimu sana. Jua watu ambao ushauri wao huwa unawalakini na waepuke sana, maana pia huwa wanalazimisha upokee ushauri wao. Lakini tabia ya 10 ya watu hawa nuksi ni watu wanaopenda kuuliza maswali ya kijinga, yani maswali yasiyokuwa na tija. Watu nuksi huwa wanapenda sana kuuliza maswali ya kijinga. Ukiwaambia kitu kizuri na wao watatafuta njia ya kuonyesha kwamba hakiwafai wao. Waambie wasome vitabu, watakwambia hawajui wapate wapi vitabu. Ukiwaambia wapambane kutoka kwenye umaskini, na watakwambia wote hawawezi kuwa matajiri. Ukiwaambia wajiajiri, watakwambia wote tukijiajiri, nani atamfanyia kazi mwenzake? Hayo yote ni maswali ya kijinga na usijisumbue kabisa kuyajibu. Waache wajiridhishe nayo. Waepuke sana watu hawa, yani watu wenye maswali ya kijinga, maswali yanayotengeneza vikwazo kwenye kila jambo. Tabia ya 11 ni watu wasiokuwa na nidhamu. Nidhamu sio tu utamaduni wa kusalimia kila mtu unayepishana naye barabarani, la hasha. Kukosa msimamo pia ni upotofu wa nidhamu. Unapanga kufanya kitu, ila inapofika wakati wa kukifanya unaahirisha na kuona kwamba haujawa tayari kufanya. Tatizo sio kutokuwa tayari, tatizo ni kukosa nidhamu ya kujisimamia, na hilo linakuwa kikwazo kwa mafanikio yako. Jijengee nidhamu ya hali ya juu sana. Panga mambo yako na yafanye vile ulivyopanga bila kuruhusu chochote kukuzuia. Na ukiona watu ambao hawana nidhamu, basi kaa mbali nao. Tabia ya 12 ni watu wenye chuki na wivu. Watu nuksi hawapendi kuona wengine wakipiga hatua kuliko wao, hivyo huwa na chuki na wivu kwa wale wanaopata matokeo mazuri kuliko yale ya kwao. Usiwe mtu wa chuki na mwenye wivu. Kuwa mtu wa kupenda na kujifunza kutoka kwa wengine, hasa wale waliokutangulia na kukuzidi kimaendeleo. Na unapojikuta umezungukwa na watu wenye chuki na wivu, basi kimbia haraka. Hao ni watu nuksi na sumu kwenye maendeleo yako. Tabia ya 13 ni watu wasioweza kudhibiti hisia zao. Watu nuksi ni watu ambao hisia zao hulipuka haraka.
hata kwa vitu vidogo tu. Huwa ni rahisi sana kukasirishwa na mambo madogo madogo na yasiyokuwa na tija yoyote. Kwa watu kujua udhaifu wao, basi wanautumia kujinufaisha. Jifunze kudhibiti hisia zako na usimpe yeyote ruhusa ya kukukasirisha kwa jambo lolote lile. Pia waepuke sana wale ambao hisia zao zinaweza kuibuliwa na mambo madogo madogo, kwa maana watu hawa ni watu nuksi na sumu kwenye maendeleo, watu wanaochafua miili na akili zao. Watu nuksi huchafua miili yao kwa kuilisha vyakula visivyo vya afya na vilevi mbalimbali. Hilo hupelekea miili yao kuwa dhaifu na kushindwa kupambana na mafanikio. Pia huchafua akili zao kwa kujaza habari hasi na za umbea. Epuka kuchafua mwili na akili yako. Lisha mwili wako vitu ambavyo ni safi na bora. Epuka vyakula vya haraka, vilevi na kupenda sana kufuatilia udaku. Pia waepuke watu wote ambao hawathamini miili na akili zao, maana watu hawa ni sumu katika maendeleo yeyote yale. Pia tabia ya 15 ya watu hawa nuksi na sumu kwa maendeleo ni wale watu wenye sababu nyingi. Watu nuksi huwa wana tabia ya kujitetea kwenye kila jambo. Huwa sio watu wa kuchukua uwajibikaji kwenye jambo lolote lile. Wewe achana na sababu. Kama kuna kitu kimetokea, basi kubali kuwajibika. Kwa njia hiyo wengi watakuamini na kukupa majukumu zaidi. Waepuke sana wale wenye sababu na visingizio kwenye kila jambo. Basi kwa kuziangalia tabia hizi 15, kuna watu wengi itakubidi uachane nao kwenye maisha yako, lakini hakuna namna, lazima ufanye hivyo kama unataka mafanikio makubwa. Kwa taarifa, makala na simulizi mbalimbali, basi endelea kutufuatilia, na kama bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe katika chaneli hii. Kwa niaba ya Musa Nyakati ambaye ni mwandaaji wa makala hizi, jina langu ni Dunia Patrick.